Huzuni na hofu, huku Saida akiwasili katika uwanja wa ndege wa Moi wa Mombasa akionekana mnyonge. Familia imeshusha pumzi kumwona binti angali hai, lakini ingali na maswali mengi kuhusu kilichotokea tangu atekwe nyara Mombasa Alhamisi wiki jana hadi jana alipopatikana Nairobi. Lakini kwanza afya yake. Alipelekwa katika hospitali kuu ya Pwani maarufu Makadara ambako anaendelea kuuguzwa. Ingawa yuko machoni mwao, familia inahofia usalama wake.
Kule hospitali ya Nairobi nilipigiwa simu tatu tofauti. Mmoja akipiga tu ameanza kuniambia mimi Muislamu nataka kwenda kumuona Saida, kama kuna kitu chochote nikampelekee pia mtanambia mimi ni mwanamke. Alipokata huyo kapiga mwingine pia naye still anesthesia.
Inasemekana kuwa waliomteka nyara Buxton ni watu wanne wakiwemo wanawake watatu.
In a tuk-tuk. Along the way, the driver was stopped by three women who were in Ninja. And then they went to some place and they were forced to change car from tuk-tuk to another car. And from there she was dragged.
Ripoti ya daktari imethibitisha kuwa Saida alilazimishwa kujifungua kabla ya siku na mtoto alichukuliwa na watekaji nyara.
Kuna a syndicate. I don't know what they're after. Newborn babies or vital organs. Manake apofika huko Nairobi alitiwa katika chumba, akaja mtu ambaye lazima atakuwa ni daktari, akamtia maji ya uchungu, akazalishwa.
Ilisemekana kuwa Saida alilazimishwa kujifungua kabla ya siku na mtoto kuchukuliwa na watekaji nyara.
When she was found, there was no pregnancy. She alleged the abductors had removed the fetus, and I directed that she be submitted to medical examination immediately. This was done, but the report was that there was nothing. She did not have any pregnancy, neither did she have any abortion.
The one which we have now is a clear indication that some of the people can give false information which can cause a lot of harm to people.
Helen Aura, NTV.